بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya risala Durus Muhimma li'ammati al-umma للإمام ابن باز رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika tafsiri ya suratu Al-Ikhlas. Tulimalizia kikao kilichopita tafsiri ya suratu Al-Masad, na leo insha Allah taanza tafsir ya suratu Al-Ikhlas. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هو الله أحد. Sema yeye Allah ni mmoja tu. Allahu Samad, Allah ambaye ndiye mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذه سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. Hii ni suratu al-Ikhlas, na hii ni mojawapo wa zile sura ambazo zimeitwa kwa majina ambayo hayakutajwa ndani ya hii sura, kwa majina ambayo hayakutajwa ndani ya hii sura, ambayo ni sawa na thuluthi ya Quran, kama thabata bidhalika alhadith an nabiyina alayhi salatu wassalam annahu qala: أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ashindwa mmoja wenu kusoma thuluthi ya Quran katika usiku wake, yani kwenye usiku mmoja. Fashaqqa dhalika alaihim, jambo hili likawa ni zito kwa masahaba. Waqalu ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani kati yetu sisi aweza hilo ya Rasulullah? Bimaana aweza kila usiku kusoma thuluthi ya Quran kila usiku, bimaana asome juzuu 10 kila usiku, asome juzuu 10. Nani waweza hilo ya Rasulullah? Faqala: Allahu alwahid as-samad thuluthul Quran. Allahu alwahid as-samad maana yake ni qul huwa Allahu ahad, ni thuluthi ya Quran. Hii sura ukiisoma ni thuluthi ya Quran, na ajiri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watusamma سورة الإخلاص لأنها أخلصت لبيان التوحيد العلمي. Na hii sura imeitwa Sura al-Ikhlas kwa sababu hii sura yabainisha peke yake at-tauhid al-ilmi. At-tauhid al-ilmi ni tauhid al-asma was-sifat. Kwa nini imeitwa tauhid al-ilmi? Kwa sababu hatuwezi kuthibitisha majina na sifa za Allah isipokuwa kupitia kwa Quran au sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana bil ilm. Ndio maana ikaitwa tauhid al-ilmi, sababu huwezi kuthibitisha isipokuwa kwa ilmu ya Quran na sunna. Wa suratul Kafirun aidan tusamma suratul Ikhlas. Suratul Kafirun pia yajulikana kama suratul Ikhlas pia, لأنها أخلصت لبيان التوحيد العملي. Kwa sababu suratul Kafirun imetaja peke yake tauhid al-amali. Kwa nini imeitwa tauhid al-amali? Ni tauhid al-uluhiyya, Kwa nini imeitwa tauhid al-amali? Kwa sababu yafungamana na matendo ya waja, sababu waja wafanya matendo, yale matendo yao ni amali, ikaitwa tauhid al-amali bimaana tauhid al-ibada au tauhid al-uluhiyya. والتوحيد نوعان، علمي وعملي. Na kwa mgao huu wanaovioni wasema tauhid imegawanyika vigawanyo viwili. At-tauhid al-ilmi yaingia ndani yake tauhid al-asma was-sifat na tauhid ar-rububiyyah, na tauhid al-amali yaingia ndani yake tauhid al-ibada ama tauhid al-uluhiyya. Kwa wanaovioni wakisema at-tauhid yanqasimu ila qismaini, kukusudia amali na ilmi au ilmi na amali. Na wakisema tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam, ndio wataja bitafsil ar-rububiyyah wal-uluhiyya wal-asma was-sifat. Wakisema at-tauhid al-ilmi ndani yake ingia tauhid ar-rububiyyah wal-asma was-sifat. Na wakisema at-tauhid al-amali maana yake tauhid al-ibada. Qawluhu qul huwa Allahu ahad, ay mutafarridun subhanahu wa ta'ala, la nidda lahu la fi asma'ihi wa sifatihi wala fi rububiyyatihi wala fi uluhiyatihi jalla wa ala. Qul huwa Allahu ahad, maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye katika majina yake, katika sifa zake, hana mshirika na yeye katika ulezi au utendaji kazi wake, hana mshirika na yeye. Kadhalika katika kustahiki ibada, ni yeye peke yake anayestahiki ibada, ndiye anayeabudiwa kwa haki, vyote vingine vaabudiwa kwa batili. Hana mshirika na yeye katika nini? Vitendo vya waja kumwabudu Mola wao. Allahu Samad, as-Samad ay al-kamilu fi asma'ihi wa sifatihi, aliyekamilika katika majina yake na sifa zake. Al-kamilu fi sudadihi wa nu'utihi, aliyekamilika katika ubwana wake na sifa zake. As-samadu alladhi tasmadu ilayhi al-khalaiqu wa tafza'u fi hajatiha, ni yule ambaye waja huegemea kwake na hukimbilia kwake katika mahitaji yao. Na hii hata katika fitra ya wanadamu Allah amewajalia wakipatwa na matatizo, pahali pa kwanza wanapokimbia wakimbia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule aliyeharibu fitra yake min al-kuffar wal mushrikin. Na hata katika washirikina wa mwanzo wale kule nyuma walikuwa wanapopatwa na matatizo wakawa hawana njia, wasahau ile miungu yote wanaoiabudu pasi na Allah na kurudi kwa nani? Kwa Allah. Faidha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kwa hivyo walikuwa wakipanda katika vipando, vyombo vya bahari, wakatikiswa na mawimbi kule, hali ikawa ni mbaya, waelekea kwa Allah. Dhalla man tad'una illa iya, wapotea wote wale wanaoomba pasi na Allah, abakia Allah peke yake ndio wanayemuomba. Falamma najakum ila albarri, hapo hapo akiwaokoa akaweka nchi kavu, warudi katika nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma najakum ila albarri a'radtum, wakangeuka wakabadilika, wakawa si wale waliomwomba Allah. Ashahid ni kuwa walivyokuwa katika shida walielekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye viumbe hukimbilia kwake katika mahitaji yake, fafihi dalalatun ala ghina Allah an jami'i almakhluqat likamalihi fi jami'i sifatihi. Na hapa kuna dalili ya ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake wote kwa ukamilifu wake katika sifa zake zote, hahitaji yoyote katika waja wake. Wa ala kamali qudratihi wa iftiqari almakhluqati kulliha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni dalili ya ukamilifu wa uwezo wake Na kuhitaji kwa viumbe vyake wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wote wamuhitaji Allah. Wa annaha tasmadu ilayhi wa tafza'u ilayhi fi kulli hajatiha la ghina laha anhu tarfat ain. Na kuwa waja wote wakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mahitaji yao. Hakuna aliyetosheka na Mola wake hata kwa upepesi wa macho. Hata wale wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awapa muhula, wasingeweza kusimama katika lolote wanalofanya. Mwanadamu kila haraka yake anayoifanya, kila kitendo anachokifanya, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kumwezesha, hawezi kufanya chochote kile. Hata katika yale wanaoyafanya, katika maovu wanaoyafanya, walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama Allah angetaka wasingeweza kufanya chochote. Lakini kule mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, akawapa mtihani katika hilo. Basi wengine huona kuwa wana uwezo kwa binafsi yao wao pasi na Allah, lakini ni upole wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angelikuwa kila anayekosea ampatiliza, basi wangeangamizwa watu wengi sana, tusingeishi katika ulimwengu. Ma taraka ala dhahriha min dabba, kusingebakia kiumbe cha tembea katika huu mgongo wa ardhi. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Wafikiria angelikuwa mtu akifanya dhambi tu pale pale apatilizwa, nani angeweza kuishi katika ulimwengu? Nani asiyekosea? Ushawahi kufikiria hivyo? Uko nyumbani kwako kule ukafanya kosa tu, memtukana mtu pale, waburutwa na miguu, wajirani wana huyo yuenda amebebwa bana, aadhibiwa pale pale. Hivi watu wangeishi vipi? Ingelikuwa ni dhiki sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole tena mwingi wa rehma, pamoja na uwezo kamilifu aliokuwa nao, lakini ni mpole sana kwa waja wake. Awapa mula, huenda wakarudi. Bali tizama wale waliowaangamiza vipenzi wa Allah, ashabul ukhdud, wakawaua vipenzi wa Allah. Bado Allah asema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu, bimaana law tabu lataba Allahu alayhim. Wamewatia katika mitihani waja wa Allah, vipenzi wa Allah, wakawachoma kwa moto, wakawaua wote, hawakubakisha yoyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa walimwangamiza na kumuua. Na bado Allah asema thumma lam yatubu, bimaana lau kama wangetubia pia angewasamehe. Kuna uovu kama huu na Allah bado asema nini? Kuwa atawasamehe. Maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu sana. Qala wa min ahadiyatihi wa samadiyatihi wa kamali subhanahu annahu lam yalid wa lam yulad. Na katika kuwa peke yake Allah na kuwa yeye ndiye Bwana mtegemewa na ukamilifu wake Allah, annahu lam yalid wa lam yulad nafyun lil asli wal far', ni kuwa hakuzaa wala hakuzaliwa, akakanusha asl na far'. Asl ni kuwa na mzazi na far' ni kuwa na mtoto. Tanazzaha wa taqaddasa an dhalika, ametakasika Allah kutokamana na hilo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ay la mathila lahu, hana mfano wake chochote, wala nidda lahu, wala hana mshirika na yeye katika viumbe wake yoyote yule, wala samia lahu, wala hakuna anayefanana naye anayesawaziana na yeye. Watanazzaha anil mithali wan niddi wan nadhir, Allah ametakasika kutokamana na kuwa na mfano wake na kuwa na mshirika. Hana mithali yake, hana mfano wake subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye. Sura adhimu sana. Na lau kama mtu ataulizwa ni nani Allah, akajibu kwa hii sura, basi amejibu kwa jawabu kamili kabisa.
Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii sura ni kama jawabu la mtu aliyeulizwa, hebu tueleze Allah ni nani? Ni nani Allah? Akajibu mtu kwa hii sura, amejibu jawabu lililokamilika. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Sura inayofuata Suratul Falaq. يقول الله سبحانه وتعالى قل أعوذ برب الفلق, sema najikinga kwa Mola wa mapambazuko. Min sharri ma khalaq, na shari ya alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza la usiku liingiapo. Wa min sharri naffathati fil uqadi, na shari ya wanaopulizia mafundoni wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu. Qawluhu qul huwa Allahu ahad, afwan, qawluhu qul a'udhu birabbil falaq. Wana Sheikh, qawluhu qul a'udhu birabbil falaq, al-falaq as-subh, wakati asubuhi inapoingia pambazuko lile. Ay a'udhu billahi faliqil isbahi, najilinda na Allah anayepasua asubuhi, asubuhi ikaonekana. Waqila aidan faliqun nawa, anayepasua kokwa ya tende. Ushaona kokwa ya tende vile ngumu, huwa utokaje mti baina yake? Yani wewe ukapewa kokwa ya tende sahihi, ukaambiwa hii itafune ifanye chenga, basi utakuwa una meno mazuri sana, labda uwe na meno ya fisi. Wajua fisi aking'ata hivi, aking'ata wasema ule mng'ato wake ni kilo 900, yani kama tani nzima imekufinya hivi. Ule mdomo wake ule akikufinya hivi ni kama umeangukiwa na tani, takriban tani nzima imekufinya. Sasa kama fisi amekukamata mfupa wako, kijifupa chako hiki, akifanya chenga tu mara moja, usisikie mwoga kama fisi ukamwona barabarani ukajifanya umfuata wewe. Au maneno ya Uswahilini tu huko. Na ukiambiwa mwoga sema kama fisi, lakini wewe ndio mwoga. Ukampata barabarani huko mbele mbele huko, mkimbie, kwa sababu ule mng'ato wake umeshinda hata wa simba. Aking'ata simba na kilo 450, mng'ato wake mmoja kama kilo 450, nusu tan takriban, yule tani nzima, na ule uoga wake mnaomuita. Sasa yule akipewa koko ya tende, naamini aweza kuifanya chenga tu mara moja. Wewe mimi nakwambia binadamu, umepewa koko ya tende hii vunja, utangoka meno bure. Sasa hebu tasawar hii koko ya tende hii ambayo ni ngumu, Allah hutoa mti ndani yake subhanahu wa ta'ala, na ikapasuka pakatoka mti, na mwauona ule pale mti umetoka kwenye koko ya tende ngumu kabisa. Sasa wengine wanasema qul a'udhu birabbil falaq ay faliqun nawa, anayepasua koko ya tende ikapasuka kukachipuka mti katikati yake. Sasa wajilinda na Allah aliye na uwezo mkubwa kama huo kutokamana na nini? Min sharri ma khalaq, ay min sharri kulli makhluqin fihi shar, najilinda na yeye kutokamana na kila kiumbe kilichokuwa na shari. وهذا عام في التعوذ من كل المخلوقات التي قامت فيها الشرور, na kujilinda huku kumeenea kila kiumbe ambacho kuna shari ndani yake, iwe ni katika watu, iwe ni katika mashetani, iwe ni katika wanyama, iwe ni katika wadudu. Maadamu kuna shari ndani yake, basi umejilinda tayari na Allah kutokamana na shari kama ile. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ay al-layl wama yakunu fihi min hawam Wajilinda na Allah kutokana na giza linapotanda, ule usiku unapoingia, na wale wadudu wenye sumu wanaozagaa wakati wa giza. Wama tamba'ithu fihi min shayatin, na wale wanaotoka na kusambaratika katika wakati wa giza katika mashetani. Wama yataharraku fihi min shurur, na shari mbalimbali zinazofanya haraka zake wakati wa giza. Hata watu pia vibaka wale waizi huwa waongojea wakati wa nini? Wakati wa giza. Na ndio maana utaona hawa hawapendi taa. Nakumbuka siku hizi kuna afadhali kidogo. Zamani wakiona nyumba imeweka taa pale nje yapigwa jiwe. Yapigwa jiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile taa yawafanya waonekane, wajulikane kama wako pale. Kwa watu washari washari wapenda nini? Wapenda giza, wajifiche ili wamvamie mtu ghafla. Wewe wapita mwenyewe hujui kuendelea nini, mara ndio hao wakuvamia. Sasa wajilinda na Allah kutokana na shari ya hivi vinavyozagaa wakati wa giza, katika wadudu, katika watu, katika mashetani na wengineo. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, ay as-sawahiru allati yanfuthna fil 'uqadi hatta yatamakkana as-sihru wa yaqa' wa la yaqa'u illa bi'idhni Allahi 'azza wa jalla. Na wajilinda kutokamana na vichawi. Na hapa wametajwa wanawake, min sharri naffathati allati yanfuthna fil uqad, wanaopuliza katika mafundo, kwa sababu wengi katika wachawi wa kike hutumia uchawi wa aina hii, wanaoviona wasema. Lakini yaingia pia ndani yake wachawi wa kiume, lakini kwa sababu aghlabia ni wale ndio wanaotumia, wakawa wao ndio wamekusudiwa mwanzo. Hufunga yale mafundo, wakawa wasoma mambo yao ya kichawi na kishirikina yale, kisha wafunga mafundo huku wakipuliza katika yale mafundo, wakitengeneza ule uchawi wao. Na mpaka leo wachawi watumia njia hizi. Subhanallah, mpaka leo hizi ndio njia za wachawi, hutumia mifano ya mambo kama haya. Asema shekhe hapa, hupuliza katika yale mafundo mpaka ule uchawi umakinike kutokea na kumpata yule anayetaka kumfanyia nini uchawi. Na hili jambo halitokei illa biidhnillahi azza wa jalla, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, kwa sababu hakuna kinachofanyika katika ulimwengu isipokuwa kwa idhni ya Allah, ili iwe ni mtihani kwao wao na iwe ni mtihani na ibtilaa kwa yule anayefanyiwa. Je, ataukabili vipi ule mtihani? Na'udhu billahi min sharri sahara. Ni watu wa shari sana, watu waovu sana. Na hawa watu wa aina hii hukithiri ikiwa watu hawatasomeshwa tauhid katika manatiq ambayo, yani sehemu ambazo hazisomeshwi tauhid, hawa mabwana hukithiri sana, kwa sababu ndipo wanapopata wateja. Lakini watu wakasomeshwa tauhid, wakaifahamu tauhid, wakawawacha hawa watu na uchawi wao, watakwenda wapi? Hakuna mtu enda kwao, mwisho wataondoka tu. Kwa hivyo kile kinachoweza kupambana na mambo haya ni kuwasomesha watu tauhid, tena kwa wingi sana, kwa sababu haya mambo yako, msione kuyazungumza tu, yako mpaka mitaani tu. Kuna vichawi kweli humu, vichawi vya kisawasawa. Siku hizi waibika, sababu kuna hizi kamera, hizi majumba huwekwa hizi kamera za CCTV, mara tu upatikana onekana yule mama fulani, jimama kubwa kweli kweli bwana, latembea uchi usiku, wendaje kama barmili pipa, washindwa mpipa binadamu yuenda buru buru, wallahi alazim, waonekana watembea usiku wa manane. Wewe watafuta nini wewe? Na wajulikana mitaani humu wako wachawi wengi sana. Msione haya mambo tuyazungumza na kwa ushahidi kwa wako wengi. Wewe tizama hivi vibao vinavyobandikwa tu mabarabarani, pamoja na kuwa matapeli wengi wao matapeli tu, bali wachawi wote matapeli tu. Hakuna wanachokitaka isipokuwa nini? Dunia. Wanachokitaka wao ni dunia, wauza akhira yao kwa ajili ya dunia.
Alafu wajidhalilisha kwa mashetani, wajidhalilisha sana. Sasa kama hivi ambao atembea uchi saa 8 kamili, lo, ndio pale sasa wakutana wachawi na mogokaa. Mogokaa ya ruka. Hey, yule mama ninamuona, umuona nini? Kama yoruka ruka hivi. Ndo hao hao wallahi wako mitaani. Sasa hivi nasema waaibika kwa sababu kuna watu wameweka katika majumba yao haya ma CCTV haya. Ukaona ni kweli bwana, huu si mama fulani, ndo huyo mchawi. Asubuhi waweza kumwona, vipi mwanangu ujambo, ndo huyo huyo. Usiku ni mchawi, afanya mambo ya sihir, na haya yamo sana. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo dawa yao ni watu wasomeshwe nini? Tauhid, tauhid, tauhid. Khutba za Jumaa izungumzwe tauhid mpaka watu waelewe tauhid. Watu wakielewa tauhid, hawa watu hawatakuwa na mahali pa kujificha. Waogopa sana tauhid. Watu wakafundishwa kumpokesha Allah katika ibada, ndiyo dawa ya kuondoa mambo ya kishirikina katika mujtamaa wetu. Hakuna njia nyingine. والتعوذ بالله عز وجل منهن دليل على أن السحر له حقيقة وله تأثير. Na kule kujikinga na Allah kutokamana na hao wachawi hawa ni dalili ya kuwa sihri ina uhakika na ina athari. Minhuma yaqtul, kuna katika uchawi huua watu, hufa bana kwa uchawi bana, akafanywa sihri mpaka akafa. Kuna wale wanaofanya sihri mbaya, washirikina wakubwa, magwiji katika kufanya sihri mpaka mtu humuua. Wewe watumiwa jini, huoni, husikii wala husemi, yani wawasummun bukmun umyun. Nakwambia kweli, wallahi alazim, mimi najua mtu alifanyika hivi akawa hawezi kusema na haoni, amekuwa kipofu na kusikia asikia, au utasaidika vipi? Kiukweli kuna watu makatili bwana, mpaka akafa bwana. Hivi hivi akafa mpaka akafa. Mgonjwa hajiwezi mpaka akafariki. Pamoja alikuwa somewa ruqya na nini, lakini Allah akajalia kwa ikawa ni sababu. Hapa duniani sote tutaondoka, lakini wewe utakwenda kujibu nini mbele ya Allah uliyemfanyia mwenzako mambo hayo? Kesho utakwenda kusema kwa nini, kitu gani mbele ya Allah? Na ili jambo lafanyika sana mitaani. Na wewe ukitaka kujua ili jambo limeathiri watu wengi, angalia kwa mfano, sisemi sawa, lakini nenda kaangalie katika zile sehemu watu wasomewa ruqya, uone ile foleni iliyoko pale. Sehemu zilizowekwa watu hufungua sehemu za kusomea ruqya, angalia ile foleni iliyoko pale, utajua watu wengi sana wameathirika na mambo haya. Kwa hili jambo liko limeenea. Kwa sisi twahitaji sana hizi sura kuzisoma kwa wingi katika adhkaru sabah, adhkaru masaa, baada ya swala zetu tuzisome kwa wingi. Ukihisi kuna shari mahali, soma hizi sura, umwombe Allah akulinde. Ukiishi na hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Hawezi kufanya chochote mpaka mwisho atakuita wewe mchawi. Wanasema yule mchawi kweli kweli, tumfanya kila kitu bwana, afanyiki kitu. Kumbe la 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 la, yule yuko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemlinda kwa sababu ametaka ulinzi kwa Allah jalla fi ula. Nenda kafanya uchawi wako, puliza mpaka mashavu yawe kama bendera makubwa hivi ya puliza hivi, wala hafanyiki chochote. Wewe puliza tu mpaka yawe kama mashavu yako yawe kama mahamri vile, na mtu yuko vile vile hafanyiki chochote. Nini? Amejilinda na Allah jalla fi ula. Alhamdulillah. Na ndio naambia mwisho utaona wao ndio wanyosha vidole, yule msimuone vile yule. Wallahi alazim. Sasa yule mwenyewe yule, kumbe maskini hana chochote isipokuwa yeye ataka ulinzi kutoka kwa Mola wake na Allah akamuhifadhi. Kwa hizi sura asema wa minhuma yumridhu, upo katika uchawi unaotia maradhi. Wa minhuma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, fayata'allamuna minhuma Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Na hii pia yafanywa sana. Akaja mtu akafanyiwa sihir, wamuona hasikilizani na mke wake, au mke akafanyiwa hasikizani na mume wake. Daima ndani ya nyumba watu wateta. Sababu nini? Sihir. Na wengine wafanya kwao ni raha wakiona watu wateta, bali naweza kusema kuwa ni katika malengo makubwa ya shetani kuleta utesi baina ya watu. ومنه ما يفرق بين المرء وزوجه، أعاذنا الله عز وجل وحمانا أجمعين، آمين. قوله ومن شر حاسد إذا حسد، أي من شر كل حاسد إذا تحرك فيه الحسد. Na najilinda na Allah kutokamana na shari ya kila hasidi pale anapohusudu, ile nafsi yake inapomvutia katika hasad. Wayadkhulu fi dhalika al'ainu, na pia aingia katika hapa katika hasad, aingia yule mwenye kijicho. Kuna watu wana macho mabaya, maana yake akimwangalia mtu hajui kusema Allah ibarik, akimwangalia mwangalia nani anampa huyu, pia huyu ampata rohoni huko yazungumza hivyo. Basi ni wangapi, ni wangapi na wangapi katika watu ambao imekuwa ni sababu ile ain kuwatia katika maradhi, kuwatia katika mitihani sababu ya ain. Na leo tuishi katika asri wengi katika watu waona haya mambo hayamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainu haqqun, kijicho ni haki, ni kweli, ni jambo ambalo lipo. Waweza kupata ain ukaona jambo lako kile unalolifanya wewe hadiendi, wahitaji ulinzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo hao wako wengi, kwa sababu wengi katika watu ni majahili. Mara nyingi hao watu walio na ain na hasad ni watu wa dunia, hataki mwenzake apate katika dunia. Ama ikiwa mtu shughuli yake ni akhira, hata haiwazi ile dunia. Aweza kumwona mtu amepita na gari kubwa na nini, hata habari hana, hata halijui ile gari laitwa nini, atakia nini mwanzo. Lakini mwingine amekaa pale, amwona mwenzake amepita na gari na yeye ana lake, amwangalia, do, unaiona ile ndinga, unaiona ile jicho baya moto. Akimwangalia tu yule mtu na jicho lake hivi, mara tu akipiga kona kioo kimepiga ufa. Ah, yule mtu asema hii ufa imepigwa na nini? Labda ninaangushiwa jiwe. Si jiwe, jicho. Kweli jicho. Na wako, na kuna wengine waona ni sifa. Nyi hamjaona nyinyi. Wallahi kuna watu wana ain mbaya sana. Siku moja napeleka gari, niko na mwenzangu katika hao watu wana ain, yuko ubavuni hapo, na mimi namjua ni mtu mmoja ana ain mbaya sana kwa ubavuni hapo, lakini sahibi yetu tutafanyaje? Twenda naye, bwana, ukiona kitu barik. Nikapiga honi pop, nilikuwa na mtu hivi, aseme ile gari pia lina honi, maana ile gari lilikuwa zanga kweli kweli, linalipeleka bovu kweli kweli, lakini lina honi pia hili. Wallahi wa billahi wa tallahi, ile honi nruka yote nje pale pale imetoka, ikanipiga kwenye kifua pale pale imetoka mahali pake na haikurudi. Imerudi na magamu ndo haikupiga tena ile honi yenyewe ilikuwa mbovu, basi ndo ikawa kabisa. Hili ninaona na macho mpaka nikamwangalia, salala, subhanallah, wewe unajito namna hii? Na yeye wafurahi asema unaonaje? Watu wengine akhi khubatha, sallallahu alaihi. Na hii yatokana na nafsi khabitha, nafsi ikiwa ni khabithi yatokea mambo. Sitaki kusema, lakini haya mambo yako sana, na haswa naweza kuambia mimi nimeyashuhudia haya mambo nilivyokuwa nyumbani kule Yemen, nilikuwa nikiyaona sana. Na hapa pia yako, si ati hakuna, kila mahali yako, lakini kule mmeona mengine live live hivi. Yaani kuna bwana mmoja amekaa angalia lile gari la kubeba mchanga lile, sijui mwalihitaji ni harathi ile ya beba, ha? Sijui inaitwa nini ile gari. Almuhim lile gari lori lile la beba mchanga kisha laondoa laeka kando kama mkono vile. Ha?
Kama hivi abeba kama kijiko hivi, bulldozer maita nini shauri zenu. Almuhim, lile gari labeba ule mchanga likitoa. Yule bwana anieleza mwenyewe, mimi namjua, anieleza yeye mwenyewe, asema mimi nimeliangalia lile gari nikasema utafikiri mtu atawadha. Naona maneno akisema maneno basi lile gari likazima, wallahi likazima pale pale pap. Waleta makanika atengeza, asema najua ni mimi si mtu mwingine. Kwa bahati nzuri ni talib ilmu, kwa tukisoma naye kule Yemen. Asema nikaenda pale nikamwambia hebu kidogo, akasoma ruqya pale, akasoma baadhi ya sura, akatema mate pale, akafutafuta. Akiondoka ambia washeni gari, likiwashwa pap liwaka. Asema mimi bwana, poleni bwana, mimi nilikuwa ninakaa pale nikasema bah, ile gari utafikiri mtu yatawadha, ateka maji akitawadha. Wako watu wako namna hiyo, na haya ni mambo ambayo yako wazi. Yani aweza kuletwa mtu kwa sababu hiyo tu. Mtaona nafanya ghuluu, lakini nitawapeni mfano. Kuna jiwe haliwezi kuvunjika, mfano jiwe taka kuvunjwa halivunjiki. Watu mtaani kule sema mwiteni fulani, mwiteni fulani, alafu lile jiwe la pambwa, lile jiwe la chorwa sura nzuri hivi kama maridadi maridadi miti. Akija yule jamaa akiona tu, mbona nimepambwa sana lile jiwe, lile jiwe la pasuka pa, kikweli la pasuka pa. Sasa yeye asivyo sema, si nawaambia mtu fulani huyu waweza kulivunja lile jiwe kwa aina alikuwa nao mbaya. Kumbe ubavuni pale katika wale waliokwenda kumwita akasema, da, wewe macho yako kama leza, wewe kama laser, unajua leza ile yapasua ile. Huyu jamaa hapo hapo akawa kipofu. Kumbe huu ni mbaya kuliko huyu, yale kwenda kumtafuta ni mbaya zaidi kuliko yeye. Yule jamaa akapoteza macho. Kwa huyu kusema kuwa macho yako yamekuwa kama leza, yafanya namna hii, kumbe yeye ni mbaya kuliko huyu, aini yake mbaya, kwa sababu la yubarikun, na hii yatokana na nafsi khabitha, ain haq. Kwa hivyo mtu ikiwa Allah amemneemesha kwa neema, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hizi muawadhat na kupitia dua, Allah muhifadhi. Alafu usipende sana kujionyesha. Kuna baadhi ya watu kule kujionyesha. Hapa niko na clip hapa ndani katika simu ya kijana mmoja mfugaji wa ndege wale chiriku wale, na wana bei wale chiriku wale, wauza kopea hivi bei kadhaa. Ana banda kubwa, kila banda dogo vile limezaana pale, wamezaana, wako wengi sana wale chiriku. Yeye ametoa katika mitandao siku hizi wafanya advertisement, wauza, akatoa advertisement, lakini akaonyesha wale ndege wake vile wanavyozaa, fungua mayai, watoto nini, wengi sana, wengi, ukiona wengi. Wallahi alazim, baada ya video kutoka haikupita kipindi walikufa wote biduni istithna. Na hapa hapo kwenye clip ya kuonyesha siku nyingine ya pili, wote wamekufa, hakukubakia hata mmoja hai. Kumbe kuna mtu ameona akampata kwa aini. Basi hata kama yuko China kule na wewe uko Kenya huko, ameona ile video tu, huyu jamaa hivi na hivi, basi wacha hivyo. Waweza kumsifia mtu kitu chako hajakiona na akakupata kwa aini. Mimi nyumbani na hiki na hiki na hiki, badala ya kusema Allah ibarik lak, una hizo vitu zote hizo. Ukirudi nyumbani wakuta mambo mengine sio yale uliyotarajia. Wa ain haq. Kwa sio wapenda kujionyesha, haswa sasa hivi tuishi na watu wapenda show off sana. Kila kitu atia kwenye video, watoto wote kwenye video. Si leo tuko Eid tumekusanyika sote, apiga picha familia nzima, aitupa kwenye mtandao. Kuna wengine maskini akhi watamani kuwa na familia kama hizo, lakini yeye badala ya kutizama pale akasema Allah ibarik lak, Allahumma barik, lo lo asalala, wako wengi hivi hawa.
Kama bata. Haya hapo sasa. Wasikia mtoto huyu mgonjwa, si yule ana kensa, si yule ana kitu gani, si yule ana kitu hiki. Kumbe maradhi yote yametokana na nini? Ain. Kuna ain imewapata. Wallahi alazim mambo yatokea sana. Kuna mmoja, na hizi sasa hivi watu wazionyesha kama vile walivyojionyesha kabla. Harusi imepigwa video, kile chumba cha harusi kilivyopambwa na nini na nini. Wallahi kile chumba kikawa moto hata siku ya pili. Moto hujulikani unatokea vipi, moto inchomeka kila kitu. Kila kitu kinchomeka. Nusra hawa kuchomeka hao mabi harusi na bwana harusi. Kunchomeka hivyo vitanda na mapazia. Jamani, tuacheni kupenda sifa. Tutajiumiza sisi kwa kupenda sifa. Wewe watu wa kitu chako kionekane na watu wajua nani anayekiangalia, ni watu wangapi wanaona, ni wangapi katika wale watakaoona wewe watarajia watasema Allahumma barik. Ni wangapi? Watu majuhala wengi hata wajielewi. Aweza kuwa mtu ana aina hajui. Wacha aini yaweza kutokamana baba kwa mtoto wake, mtoto kwa babake, mama kwa mtoto wake, chochote chaweza kutokea. Angalia hivi asimuombee baraka. Wewe muangalia tu hivi basi. Nikiwaambia hivi visa ni vingi vya watu kupatikana na mambo kama haya ambavyo vingine tumevishuhudia. Wakati mmoja nimekaa Hadhramaut, ilikuwa sikukuu nafikiri, tumekaa, kuna kijana mdogo yuachinja mbuzi amnoa. Kule vijana si kama hapa, yani kule mtoto wa miaka 12 13 ajua kutumia AK47 vizuri kabisa, ibeba hapa mgongoni atembea naye. Usiku yuabeba kapu lake, ndani kuna mofa yake, chai yake, enda kulinda ngamia usiku, alala huko. Akitokea mbwa mwitu atapambana naye na bunduki huko. Abeba bunduki yake, kijana mdogo, amwona huyo yuenda wapi huyu? Yuenda huko kwenye majabali kwa kuna ngamia amezaa wao, wamekaa kule, alala pale na bunduki yake. Akitokea mbwa mwitu apambana naye, piga risasi ammalize. Sasa yule baba amwangalia mtoto wake, mashallah, shakuwa kama miaka 13 14, kachinja mbuzi pale, ama alikuwa ni mgeni, kitu kama hicho. Yamnoa ile mbuzi, mimi nimekaa na yeye hivi. Akaangalia hivi kisha akaangalia chini, yule mtoto wake akajikata. Akajikata kwenye kidole hivi na kisu. Sema a'udhu billah, Abdullah, ايش ana lisaweta hiyo mimi hiyo. Kwa nini? Sio bwana, ninamwangalia mtoto wangu nikafurahi. Mtoto wangu yajua kuchinja, yuwafanya hata mimi sina kazi. Basi sema Allahumma barik, masha Allah, la quwwata illa billah, ni wako yule. Allah ibarik. Hapo hapo nkatika. Ayebe toka damu. Enda kutafuta plasta sijui nini afunge. Na yuwajua yeye na mbaba na mtoto wake. Si kwa yomtakia shari, basi mu'jab. Ain al-mu'jab. Yani amependezewa kile kitu alichokiona, basi akampata kwa ain. Kwa mambo yako. Si watembea tembea, kuna watu wengine atembea kidogo amfanya mazoezi basi tembea kifua wazi. Wewe. Haya, endelea. Utakuja kutembea kama umenyeshewa wewe. Watu waseme huu ndio fulani, amepatwa na ain. Na watu wengine huwa basi yeye hajui, aendelea kupatwa na madhara na yeye hajui kwa sababu iweza kuwa ni ain. Wallahu almusta'an. Tuendelea kilichobakia katika darasa ya durusul muhimma ammatil umma, na tutamalizia insha Allah tafsiri ya suratu An-Nas. يقول الله سبحانه وتعالى قل أعوذ برب الناس، sema ninajikinga kwa Mola wa watu, Maliki nnas, mfalme wa watu, ilahi nnas, Mungu wa watu, muabudiwa wa haki wa watu, Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari ya wasiwasi wa shaitan mwenye kurejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu. Min aljinnati wannas, kutokana na majini na watu. قال الشيخ حفظه الله تعالى قوله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس، هذا تعوذ بالله سبحانه وتعالى بذكر ربوبيته وألوهيته وملكه. Hii ni taawudh, ni kutaka ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja ulezi wake na uungu wake na ufalme wake. Wa hadhihi al-asma'u thalatha, na majina haya matatu ambayo yametajwa katika hii sura. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Rabbun nas, malikun nas, ilahun nas, marrat ma'ana fi fatihati alkitab. Majina haya yote tulitangulia kuyataja tulipokuwa tusoma tafsiri ya suratu al-Fatiha. حيث وردت في مقام الثناء على الله عز وجل. Mikuja haya majina katika siyaq na mtiririko wa maneno katika hali ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. وفي خاتمة الكتاب وردت استعاذة به سبحانه وتعالى واعتصاما به جل في علاه. Na hapa katika mwisho wa hiki kitabu, yani Quran, majina haya haya tena yamekuja katika hali ya kujilinda na yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka himaya yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari. Qala qawluhu min sharri alwaswas alkhannas wa huwa ash-shaytan, dhukira bihadhain alwasfain. Hapa anayekusudiwa ni shaytan, bimaana wajilinda na Allah kutokamana na shaytan, na ametajwa kwa sifa mbili katika hii aya. Sifa ya kwanza alwaswas, ay alladhi yulqi alwaswas fi as-sudur, afwan, alladhi yulqi alwasawisa fi as-sudur, alladhi yulqi alwasawisa fi as-sudur, yule anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu. Tena ni al-khannas, ay alladhi idha dhukira Allahu azza wa jalla khanasa wantarada wabtaada 'anil insan, yule ambaye anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa mdogo kisha akarudi nyuma akakimbia. Wabtaada 'anil nas, akajiweka mbali 'anil insan, kutokana na yule mtu aliyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake atakuwa daima yuko na yeye. Waman ya'shu 'an dhikri arrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, yule anayewacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala hujaliwa mtihani wake akawa yuko na shetani, ndio anayetembea naye, ndio rafiki yake. Upande wa pili, anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, shetani huwa mdogo akarudi nyuma akakimbia. Na huyu shetani hachoki. Usifikirie kuwa utaisoma hii sura mara moja kisha basi ndo atakwenda aturudi tena. Akukimbia, kisha baada ya muda ukijisahau afanya nini? Arudi tena. Na ataendelea hivyo mpaka ile roho itakapotoka katika kiwiliwili cha mwanadamu. Bimaana atakwenda na wewe ajaribu kukupoteza mpaka wakati ule mwanadamu atolewa roho yake, bado ajaribu, lau kama atapata tena pale ndio zaidi. Nasallallahu thabat, pale ndio zaidi, kwa sababu akimpata mwanadamu pale ndio ashamaliza, sababu a'mal zaangaliwa al-khawatim pale mwisho wake. Kwa kule mwisho kule ndio shetani huwa ana bidii sana ampoteze yule mwanadamu, ajua nikimpoteza hapa basi nishammaliza, afanye bidii sana. Kwa hivyo hachoki. Bimaana tuna adui sisi ambaye hachoki, halali akufuata tu yeye kule uliko, kwa kila njia yeye ataka kukupoteza wewe. Ashachukua ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, La ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, tawapoteza wote isipokuwa wale waja wako uliowachagua peke yao, lakini mimi nitafanya bidii, nitahakikisha nimewapoteza wote. Sasa hapa kuna vita vizito ambavyo mwanadamu atakikana daima awe amebeba silaha, na silaha zako nini? Ni hizi taawudhat. Ujilinde na Allah kutokamana na shari yake kila wakati. وفي هذا الحث على المحافظة على ذكر الله عز وجل، وأن ذلك أعظم واق للعبد من الشيطان كما tulivyotaja. Na hapa mnakuhimizwa mja kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hilo ndio au hiyo ndiyo sababu kubwa kabisa ya kumuhifadhi mja kutokamana na shetani. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ay yulqi alwasawisa washurura fi suduri nnas. Sheitani anaitia wasiwasi na shari katika vifua vya watu. Minal afkari radia, katika fikra mbovu, wal aqaid alfasida, na itikadi chafu mbovu, wal maani alkhabitha, na maana mabovu, humpulizia yule mja katika kifua chake mambo haya. Min aljinnati wan nas, ay anna alwaswasa kama yakunu min aljinni yakunu min alinsi aidan. Huu wasiwasi wanaotia kama vile unavyotokamana shetani, pia wako katika watu wanaofanya kazi hiyo. Walhasil أن المسلم مطلوب منه أن يعنى بفهم معاني كلام الله سبحانه وتعالى. Kumalizia alhasil, muislamu atakikana awe na ihtimam ya kufahamu maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويكفي العوام أن يحفظوا هذه السور, na yatosheleza awam kuhifadhi hizi sura tulizozisoma, Suratul Fatiha na kuanzia Zalzala al-Fatiha, thumma min az-zalzalati ila an-nas, idha zulzilat al-ardu zilzala, mpaka surat an-nas. ويعنى بمراجعة معانيها ومعرفة دلالاتها, kisha wawe na ihtimamu katika kurejelea maana yake na kujua hizi sura zatuelekeza na miongozo gani. Hatta takuna tilawatuhum laha fi kulli marratin an fahmin wa tadabburin wa aqlin lilkhitab, mpaka iwe kila wakati wanapozisoma hizi sura basi uzisoma kwa kuzifahamu na kuzizingatia na kuelewa kile kinachozungumzwa pale, wakawa watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zao kwa kupitia hizi sura walizozihifadhi ambazo ni sahali na kuzielewa maana yake. Aqal shay mtu ahifadhi hizi sura fupi ikiwa hawezi kuhifadhi Qur'an yote. Na hapo ndio mwisho wa ad-darsu al-awwal. Insha Allah ta'ala tukikutana tena idha ahyana Allah tutaingia katika darsu athani, arkanul Islam, tuzungumzie nguzo za Uislamu insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.